Mnanikosea heshima kunifananisha mimi na Diamond. Ni maneno ya Mwijaku ambaye ameweza kuchapisha ujumbe kwenye mtandao wa Instagram akiwa anamaanisha kwa kudai kwamba halafu anatokea mpumbavu ananifananisha mimi na Mwambino. Ni kunikosea heshima sana. Yeye ni wa kugombania melody ya Power na Mbosso. Ameweza kuandika Mwijaku. Mwijaku aliweza kuandika maneno ya baada ya vurugo na vuta ni kuvute iliyopo baina ya msanii Diamond Platnumz, Baba Levo pamoja na Mbosso, ambapo watatu hao wameweza kuingia kwenye ugomvi mzito baada ya Baba Levo kudai kwamba wimbo wa Mpawa wa Mbosso Melody alitengeneza Diamond Platnumz, hivyo Mbosso anatakiwa kuwa na shukrani na aweze kuirudisha hiyo melody ya Power, ambapo Diamond Platnumz naye aliweza kujibu kwa kudai kwamba yeye hamtumii Baba Levo, hivyo anadai kwamba kama ni mtu wa karibu ambaye anamheshimu na kumjali, basi kuna kipindi ambacho anatakiwa kukaa pembeni naye, kwa kuwa kama atazungumza vitu ambavyo vitawafitinisha. Lakini baadaye tena pia Baba Levo aliweza naye kuomba msamaha kwa kudai kwamba nisamee Diamond Platnumz mzee wangu kama nimekukosea. Msamaha huu Diamond Platnumz ikaonekana kama hajaupokea. Baada ya hapo akashusha waraka ambao uliweza wengi kuwashtua baada ya waraka huo kuwa ni mrefu zaidi, huku ukiwa unamlenga moja kwa moja Mbosso, na ndipo ambapo wadau wakaweza kuingilia kati akiwemo Mwijaku, ambaye Mwijaku anadai kwamba ni ngumu sana kumuona msanii kama Diamond Platnumz anaingilia, yani anagombania melody na msanii Mbosso ambaye amemkuza yeye mwenyewe kwenye masuala ya mziki. Vurugu hizi zote na vita imeweza kuingia baada ya Baba Levo kuweza kumchokonoa Mbosso na Mbosso kuweza kumjibu hayo yote, na Mwijaku hakutaka kukaa kimya kwa kudai kwamba hayo yote Diamond Platnumz aliyatengeneza na amemtuma Baba Levo aweze kumsimanga Mbosso, na ushahidi anao, na anavyompigia simu kwa ajili ya kumsimanga Mbosso yeye alikuwepo, na muda wote akitaka kuzungumza chochote basi ana uwezo wa kutoa siri zote na yote ambayo yamejificha, kwa kuwa alikuwepo wakati anampa maagizo Baba Levo ya kuweza kumsimanga Mbosso. Na ndipo ambapo Mwijaku akadai kwamba yeye hatakiwi kufananishwa kabisa na Diamond Platnumz kwa kuwa ni msanii ambaye anagombania melody ya Power na Mbosso.